Planta Media.
Bana, hii imekuwa ni ya moto sana. Ila nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe, fanya kusubscribe ili kuendelea kupata update. Ila kwa wewe ambaye ushafanya hivyo, asante sana kwa sababu umeendelea kupata update. I go by the name J1P kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kunipata kwa jina moja tu la J1P, JAYONEPEY, alafu utakuwa umetisha sana J1P. Ila kwa taarifa ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa Diamond Platnumz, ni moja kati ya update ambayo unafahamu ulikuwa hujaweza kuisikia, na hapa ndo chimbo lako la kwanza kabisa unaisikia. Bwana Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana nchini Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla, na ameshaweza kufanya nyimbo nyingi sana na wasanii tofauti tofauti ambao wako nje ya nchi kama kina Omarion, kina Rick Ross. Umeona, ni mmoja kati ya watu ambao ana nembo fulani hivi ambayo ni kubwa sana. Diamond Platnumz bana anapatikana pia Wasafi TV ambaye tunafahamu moja kati ya issue ambayo ilikuwa na make headline ni kuhusiana na ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Wasafi TV pamoja na Clouds Media. Lakini kwa sasa tumemuona Diamond Platnumz akiendelea kuonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu umfuatilie. Kikubwa zaidi ni kwamba amefanya back to back baada ya kutoa ngoma zake mbili kama sio tatu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia kwenye jamii ya kawaida watu wengi sana wanamfuatilia. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kutokana na Diamond Platnumz kuweza kutangaza kwamba atakuwa na show pale Kahama, Geita, Idi Pili, kitu ambacho mashabiki ambao wanamfuatilia kuna vitu wameanza kuviongea vya chini chini ya carpet kwamba huenda amedrop na mpaka ameamua kwenda kufanya show sehemu za nje ya mji, show ambazo tunafahamu tulikuwa tumezoea kuona kina Harmorapa, umeona wasanii wadogo wadogo ambao wanafanya vizuri sana katika engo yao. Sasa Diamond Platnumz kuweza kufanya show Kahama, Geita, watu wengi wametoa doubt nyingi, watu wengi wametoa mashavu mapovu kutokana na kile ambacho ameweza kukitangaza. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho anaenda kukifanya Diamond Platnumz siku ya Idi Pili? Tumeona Wasafi wamejigawa pale, kuna Rayvanny, kuna Mbosso ambao kila mtu anakuwa anaenda kufanya show sehemu tofauti tofauti. Lava Lava, Harmonize atakuwa na Ngwanda. Sasa kwa Diamond Platnumz kama baba yao King, umeona bana, ambaye ni Simba ambaye amekuwa akitikisa sana mbuga za Tandale, yeye atakuwa zake kule Kahama, Geita. Una maoni gani kuhusiana na show ya Diamond Platnumz kule Kahama, au amezingua kufanya show Kahama wakati tumezoea kumuona kwenye miji mikubwa mikubwa? Bwana, dondosha komenti yako hapo chini kama wewe ni team Diamond, lakini kama ni team Kiba ukilike itakuwa poa sana.